Wagwan, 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 wagwan. Hey, mtu wangu. Welcome and welcome back to our channel. My name is Mr. D Africa's number one MC, and this is Homeground Podcast, manze. Na kaa hutujui. Hey, Chambilecho Ezekiel Akwana.
Unijui, kama unijui jina, wachana ball.
Ndio hiyo sasa. Achana na mambo ya haujui buka unijui, achana na ball bana. Na if you are a new viewer, if you are watching us for the first time, kindly hit the subscription button, gonga kale ka notification so that anytime we have another banger, another video, a brand new video, some new good, good, good things, you will be among the first people to get it. Ama namna gani, my friend? Thank you, shukran sana. And we are officially at 1,000 subscribers. Alan, hapo ndio makofi huwa inaingililia hapo. Cheki kama kuna mtu anaweza kuwa director ya DM. Huyu tunamfuta kazi. Yeah man. We are at 1,000 subscribers, manze. Thank you so much. Tumehit a very big milestone. 1,000 people kusubscribe hapa. Si mchezo manze. Big up yourself. Salute if you are a subscriber. Na kama if you are a returning subscriber, big up yourself. Shukran za dhati. Hey. Zote Mluya na kusema shukran za dhati, naweza anza kusema vitu zake. Shukran za dhati kwako wewe ambaye ume take time yako ukasubscribe to this channel, nashukuru sana. Kufika 1000, bless up. We are in the road ama on the road. On. We are on the road to 2000 subscribers. Manu aliniambia hapana, small steps. 1500. So if you are a new subscriber, karibu kwenye familia. Familia ambayo inapenda tu mpira tu ya Kenya. Si tunapenda tu mambo ya yetu tu, and as we always say, we dance our yard before we dance abroad. And let's dance a yard kidogo. So during this week ama last week, in the week, kulikuwa na an amazing match. Sorry, Kariobangi Sharks ilikuwa imemwalika Gor Mahia. It was a very beautiful game. Tulifika pale uwanjani, mtu wangu, tulikuwa tumebonga tapatana Yaman. Tulifika uwanjani and the game, and we did not get disappointed. We received ama we got what we paid for. It was a beautiful match, manze. It was a beautiful match. A huge congratulations to Gor Mahia. Hata kama that was not the results that I was eyeing for. Mi unajua mimi ni rival. Manu ndio anakuaga fan wa Gor. Najua yeye pali yako. By the way, alikuwa amenipromise pia Austin Odhiambo watafunga. By the way, pia Austin Odhiambo, big up yourself manze, makofi ya Austin Odhiambo. That was an amazing work manze. King bana, unafanya kazi safi. And hiyo to put the ice on the cake, the icing on the cake, coach national team Harambee Stars Benni McCarthy arrived in the country on Monday, and by Wednesday he was very busy. By busy I am saying alikuwa busy making ama assembling a team. And kwa katika the shughuli za assembling the team, he popped. Alijifikisha pale Dandora Stadium kuweza kujiangalilia that game ya Gor versus Sharks, Sharks versus Gor. Na alikuwa na ka notebook, he was noting down. And after that tumeona kuna players wamekuwa wakiitwa, like somebody like Elvis Rupia. Elvis Rupia ako na record bana, alifunga bao mingi sana kwa Premier League. Big up yourself Elvis Rupia, anacheza pale Tanzania, aliweza kuitwa. And then Kinyanjui wa KCB ameweza kuitwa. Matthew Tegesi ameweza kuitwa. So anaita na ameanza na attack. Anacheza kwanza ajenge attack yake juu I'm sure style yake ya playing attack mode.
He's a legend, alisaidia Amazulu kufika second place. Na Amazulu si kila mtu alikuwa nadhani Amazulu inaweza fika mahali kama pale, lakini Amazulu ilifika second place courtesy of Coach Benni McCarthy. Alikuwa pale Manchester na wakashinda hadi FA Cup. Amekuwa he's been a very successful player. As a player, he won the 2004 Champions League with FC Porto wakiwa na Jose Mourinho. Very nice. Bado he's a legend pale kwenye national levels ama international levels as a player pale Bafana Bafana. Ukose tatu. Nimesema huko. Hey, he's a legend pale South Africa. South Africa is a legend. A very good legend. I'm telling you, Benni McCarthy. Benni McCarthy is a very good player. He scored some beautiful goals. In fact, he was the first South African to score in the World Cup when South African and the South African team was debuting for the World Cup. So he's the first ever player to score for South Africa in the World Cup. Kenya bado hatujafika hapo, but just maybe, just maybe, the first player to score for South Africa in the FIFA World Cup can make Kenya have the first player to score in the FIFA World Cup. The first ever, yani, atakuja kureceive, kuleta the baraka from South Africa to him. Blessings, eh? We, as Kenyans, we should be proud of that. We should give this coach time and nini. I have been complaining, makosa ni yangu. I have been complaining, by the way, the fact that Kenya went for a foreign coach as compared to what we've been speaking here, taking a local coach per se. Lakini mi nimekubali Coach McCarthy, nimekubali. I was saying like that because we've been having foreign coaches like the recent one, the immediate Engin Firat. He did not do us good. He didn't. By the way, he didn't. Hakutusaidia sana. Two wins in 2 years, seriously. Hata kama as a fan, mi unajua I speak as a fan. As a fan, getting two wins in 2 years, it's not something good, sawa? But let's give Coach McCarthy time tuone vile atafanya. And let me tell you, saa hii I think tukijikuta tunaongelea story ya favorism kwa league, kwa nini, kwa national team, hapo napo tutakuwa tunamwekelea, kwa sababu alisema kwa mdomo wake yeye mwenyewe ya kwamba he will be selecting players on merit. Hallelujah. Makofi. He will be selecting players on merit, which means age is not a restriction there. If you are 15 and you're playing good, you are in Coach McCarthy's team. If you are 31, 35 and you're playing well, you will be in Coach McCarthy's team. See, it will not be at yours, you are playing abroad at you unapewa priority. No, a merit. Where are you playing? Are you playing good? Are you on form? Are you good? Will you take Kenya where Coach McCarthy wants? Yes. And he has a challenge. We have Harambee Stars. Harambee Stars is playing, is scheduled to play Gabon in the World Cup qualifiers. The World Cup that he said he will take us to. Harambee Stars will be playing Gabon home and away. The match was scheduled to play at Nyayo Stadium, but according to reports, which are, I call them duru za guesswork. It's like we will not, Nyayo is not ready. Duru za guesswork, by the way. I feel like Nyayo is ready because it was supposed to be ready by 1st of Feb. How? How can you tell me it's not ready a month after its deadline? Eh? So if Nyayo will be ready, we will witness Kenya versus Gabon in the qualifiers. And in case it will not be ready, we will go back to our normal way ya kupeleka games kule Tanzania or Uganda. Yeah, man, which is very unfair for the team. Very unfair, because the last time we saw Kenya versus Senegal in Uganda, Ugandans flocked in the stadium, but they came to watch Onana because most of them are Manchester United fans. So because Onana is not a Kenyan, so most of them were cheering for they were cheering for Ivory in Cameroon. But let's see, by the 24th of March, maybe viwanja vinaweza kuwa ready. By viwanja I mean Nyayo. And yeah. And yeah man, that is some good, good information. Na tutaweza kukuupdate as they develop. We shall be keeping you up to date. And if you want to be updated on time, you can follow Manu Reports. You can follow Manu Reports on Instagram and Twitter. Manu with a double U, MANUU Reports. Even on Facebook, he puts one to update in time. News zikiwa breaking, immediately the news have been broken hivi. Manu picks them up, fix, and he serves you. So follow Manu Reports for more news and information on the updates on the football, the local and international football. Hallelujah. Yeah, follow Manu Reports and utakuwa updated on time and in time. And talking of Manu Reports, I just saw Kenya, the Harambee Starlets, Harambee Starlets wamepanda FIFA ranking by 7 spots, which is good. Ah, makofi. Leo ni ile siku. Wamepanda 7 slots. Now they are at number 142, which is impressive. And that is after the impressive performances against Tunisia. And let me tell you something, FIFA ranking, you're not ready. We shall be going up the staircase till the top mark. I promise you. This one. With the girls and the quality of play that they give, with the quality of the squad's quality, I'm telling you, if they are given good time, good motivation, they will climb up to even 50 or so. Yeah, we utakuta tunang'ang'ana na the likes of England, Mexico, nini, Nigeria. Yeah, man. So the plan maybe is to reach 100 by the end of the year. Maybe next year we reach at 50, then we go to the World Cup and carry. So if you can't check, yeah, man, yeah, man. Let's check. Let's take a look at the CECAFA zone, the CECAFA region. CECAFA region, the rankings, and in Ethiopia is at number 128. Hey, iko juu sana Ethiopia. Then Tanzania is at 138. Then Kenya at number 142. Then Rwanda at 165. Burundi at 178. South Sudan at 193 and Djibouti at 195. Somalia sijui kama wako na female team, na kama iko mniambie kwenye comment section, sababu iko kwa CECAFA region. Yeah. Somebody go research and look for Somalia's nini national females team. In fact, tell me their nickname and which rank. Wana rank at number what in the FIFA ranking? Somalia. Haya, bahali yake iko na haleta Mogadishu. Yeah, man. Somalia ajikaze pia. Director mambo gani? But sawa tu. So manze, na our team manze, our team, the Junior Starlets, they are in Uganda. They are in Uganda for a World Cup qualifiers against Uganda, which will be played on the 8th of March, which is International Women's Day. And talking of International Women's Day, the FKF Women's Premier League, they have agreed and they have taken to their consideration the International Women's Day, and they have decided that all their matches, all the FKF Premier League women's matches will be played on the International Women's Day. So game yote ilikuwa scheduled for Sunday, maybe 9th, itachezwa 8th.
Game yote ilikuwa scheduled before then itachezwa 8th. So game zote za the Women's League zinachezwa on that day to celebrate and commemorate that day of the women, which is good. And on that note, Kibera Soccer Women will be playing Kenya Police in Kabete. And the gate charges are regular 500 shillings. Hello? Yeah, I said it right. 500 shillings gate charges to watch Kibera Soccer versus Kenya Police Bullets. Kuna watu ambao wafurahishwi na bei hiyo, wanasema tafadhali toa zero moja. Remove 1 0 and be serious. But this is the second leg. The first leg, when Police Bullets were at home, gate charges were the same, 500 bob, and people went, by the way, and watched. All the contribution, all tickets, charges, they proceed to the development of the team, team's endeavors and their financial stability. So tuacheni kulia. Kama unafika bei, unafika bei, na kama ufiki bei, hatupunguzi. Ni ung'ang'ane ufike ama uache. No disrespect, by the way, but let's show some, tuonyeshe tu support by kufika bei. Sometimes so you go unaenda kuwatch a game. I'll be specific, a Premier League game, maybe Arsenal Manchester, which inacheza this weekend, Man U versus Arsenal. Hiyo mpira ya wazungu tulisema itai ni ua. And unaenda kwa bar, unaketi chini, unaitisha bia tatu ama bia mbili. Hiyo bar wanauza maybe bia 350. Ndio umalize hiyo game, unapiga bia zako mbili, at least mbili, utakuwa umespend how much? 700 shillings. Ama maybe uende ununue mzinga kitu 3000 bob, ama ukunywe bia tatu, that is 1050. Yeah. That means you've spent more than 500 shillings to watch that game. So umetoa pesa yako, imetoka kwa mfuko in support of that team, hata kama unajua hiyo pesa haitafikia hizo team. But you coming here to complain about ati Kenya Police Bullets na Kibera Soccer Women ati wanalipisha gate charges 500 bob. Aje jamani? Na you can go spend 10,000 kuwatch game ingine. And mark you, if you are a lady and if you're a man too, maybe you have a friend, you have a cousin, you have a brother, you have a son mwenye maybe ako talented in football, akianza career yake ya mpira, I promise you, he or she has to play in Kenya first before afike to the higher levels. And hiyo time, kwa sababu unamjua, utataka aweze kupokea support, utataka kuenda kwa uwanja kuona, na utataka watu wa kujoin na walipe, ndio kijana ama huyo msichana aweze kulipwa na aweze kuwekwa sawa. Na bado tunakuaga hapa tukicomplain timu hazilipi players poa, timu zinagoma, oh sijui nini, timu hazina pesa, timu hazisign vizuri, timu hazina pesa, kwa sababu there are so many ways zenye team zinaweza make do, na one good reason ama one good way ya kumake do ni hizi gate collections. So we are here to enjoy the game, we are here to support the game, and we are here to make sure the game will never die. Sawa sawa. So make a bold decision, make an informed decision, make a very wise decision. Tokea grau, lipa hizo gate charges ili timu iendelee. Tunataka ligi yetu ifike mahali ambapo ligi zingine zimefika. Tunataka i attract market, na kwa kulipa hizi magate charges tutaweza that's why mimi sijaienda kusukumana kwa gate. Na ukiniona nimefika stadium, I have decided na nishajua ninafika bei. Mtu asikuje stadi amefika gate na ana do ati anataka kuforce his way in it. No, haifai kuwa hivyo. Sawa sawa. Shukran manze, imenitoka. Nimeongea imenitoka. Imenitoka. Good. So Good work by the way, Kibera Soccer Women. Good job, Police Bullets, of which Beldine Odemba ndio coach wao. Wanafanya kazi poa. Wacha tuone watu kawa watatokea. Personally sitaweza kufika for various reasons. For various reasons too. Mimi niko naenda kwa pro. Nitakuwa mahali pia celebrating International Women's Day somewhere else. So nitakuwa tu shughuli ya celebrating International Women's Day. But if ningepata chance, ningefika kuona hiyo game. Na nione yule baby girl wetu mwenye alifunga nani? Mwenye alifunga. Okay. So this weekend Mozzart Bet Cup imerudi kwa vishindo. The round of 32 iko on na tutokee, games zitakuwa mingi. Just to highlight some few, Kariobangi Sharks itakuwa inacheza na Zetech Titans, Dandora Stadium. Gor Mahia itakuwa inacheza na Githurai All Stars. FC Leopard itakuwa inacheza na Mara Sugar Kisumu, Jomo Kenyatta Kisumu Mambo Leo Stadium. Hizo ndizo game zile bigi bigi zenye zitakuwa zina happen. Hizo zingine zote tawekea hapa hivi kwa screen muweze kuona ama namna gani. Na tutakuja bado tutawaambia results zitakuwaje, na pia ukitaka kukusaviwa results zikiwa moto moto, ile tulisema follow Manu Reports in all social media platforms na utaweza kuwa informed in time and on time. Hallelujah. Amina. Bado. Yeah man, our last thing, the last thing that I want to discuss ni something happened. It was the Bingwa Fest happened. Kumekuanga na tournament ya Bingwa Fest ya ball, athletics, basketball, na the finals zilikuwa zina happen last Sunday pale Nairobi Polo Club ya karibu na Jamhuri Park, Ngong Road. Kulikuwa na very very good organized by Betika, very very beautiful tournament, a beautiful final, Githurai All Stars versus Leeds. Githurai All Stars from east side of Nairobi, which is Githurai, and Leeds FC from the west side, Kawangware, Uthiru kule. The final ilikuwa inachezwa vizuri, very politely. Leeds was leading. Leeds was leading a goal to nil. Na game ilikuwa inaelekea in the final minutes. Imefika kitu 94, like ya 94. Ilikuwa they were trading on the additional minutes. Alafu due to dissatisfaction ya decision yenye ilikuwa imemekiwa na center referee, vitu zilianza kurushwa, chupa, mawe zikagonga coach wa team ya Gas. Sijui ni Gas ama ni Leeds. Punde si punde mafans waka invade the pitch, wakaleta haywire, wakaleta commotion, wakaleta vita, watu wakaumizwa, simu zikapotea, mechi ikasimamishwa na ikakuwa abandoned. Lakini finally after investigation, the winners walikuwa determined na Leeds walikuwa awarded that 1 million shillings prize money. Githurai All Stars ikakuwa awarded half a million, alafu Lucky Summer ikakuwa awarded 250,000 Kenyan shillings. Lakini I want to talk to any football fan. Whatever happened kwa huko Polo Club, it was very, very, very cheap, very unprofessional and very uncalled for. If you chose, you are a football fan, you came to cheer your team. But put this in mind that your team is not the best of the best. Your team is just like the other team. That's a reason. That's number one. Number two, the same reason your team is there is the same reason the opponents are there. We are here to win. You are not here to collect points and beat every team.
There are 11 players, your team has 11 players with the full and yani naitwaje, same nini capability, same capacity ya kuweza kuwin the match. So usikae ni kama ati my team is the best of the best, it deserves to win. It deserves to win if it will win. Na by winning ni by putting goals behind the goalkeeper and hitting the net. Pitisha ball kwa goal line, pata bao yako, shinda. But hii mambo ya kuanza kukua emotional, of which inakubalika. Football pia inakuanga na my emotions na huwa people invest their feelings to this thing. But make sure you know how to control it. Never become violent when your team loses. Sawa? Tukue tu professional, tukubali defeat. By the way, Gas, hata I don't expect something like that from Gas supporters, kwa sababu one, hata kufika hiyo finali mko guaranteed kichele. Ukilose uko ndani ya nusu milioni, ukiwin uko na milioni, so uko guaranteed kichele irregardless. Sawa? Pia timu ingine ina deserve pia. Both of you mna deserve. Mmeshinda timu zingine ndio mfike hapo. Gas mmeshinda Sakaja Super Cup twice. Does it mean kama mnge lose hii finali ya juzi mngeleta vita kwa uwanja? No. Hii ni timu mimi kila siku, hata if you can check my other videos, mi huwa nawapenda sana and I love the support that you give to your fans and to your team. I love how your team pia huwa you are disappoint. Na mmeshinda do poa sana pale Sakaja Super Cup. Collectively 6 million. So kama wewe ni mtu umebag 6M, 1M ni kitu ya kwanza kuleta vita. Ai. By the way, hiyo ikuwa poa. Hata labda munge storm into the pitch, team yenu hata inge equalize na maybe waende extra na wawin. So pia mulibottle chances za team yenu. Lakini all in all, if you're a football fan, tafadhali let's not bring violence ndani ya field. Tukubali matokeo and there is always next time. Bingwa Fest iko hadi next year, mtakam na mtashinda. The same way mlishinda Sakaja na mkashinda mara ya pili. So pia ingine kujeni na muyokote ama namna gani? Big up yourself guys, mi nawatambua sana. Nyinyi timu kubwa by the way. Keep up the spirit. Hiyo makosa kidogo kidogo ikiondolewa, Gas ni timu kubwa. Kila siku naambia watu wangu hapa hivi, Gas hata iko na fan base big kuliko timu zingine zenye ziko kwa Premier League. I don't wanna mention names. Lakini hata wewe unajua kuna tu team tuko kwa Premier League saa hii, sijui zilipenya aje, lakini haziwezi fikia ile following yenye Gas iko nayo. So mafans wa Gas pia respect to you kwa kupea timu yenu support poa. Na tukipunguza tu mihemko, iko tu sawa. Lakini hiyo ndio utamu wa ball sometimes. Hivyo ndivyo kunaendanga. So kwa mtu yote ambaye aliumia, pole. Watu ambao labda hadi saa hii bado wameumia, tunakuombea uweze kuweza kupona na uweze kurecover. Wenye walipoteza simu, poleni sana. Hii ni Kanairo, kaa rada na mali yako, chunga mali. Na wenye waliiba simu, siku za mwizi ni 40 na vitu ni mbili, change or perish. Hamna atio utakaa hapo katikati. Ni ubadilike, uache kuiba, ama siku yako ifike, police jela ama mawe yenye itakupata ya kwanza. So ni ubadilike ama uperish. I said it. Yaman, yaman, yaman. So asanteni sana kwa kujiunga nami. If you're watching, if you've been watching this till this end, you are a big man. Wewe ni bazu, uko juu. Wewe ni mwa. You are a good person. You are a good human being. You are a good Homo sapien sapien. And na if umependa hii content and I deserve your subscription, bofya kidude kile tuweze kuongezeka. Asanteni sana kwa kujiunga nasi. Kama vile nilisema, my name is Mr. D, Africa's number one MC, and this was Homeground Podcast. See you on the other one. Adios.